Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Tuko Mwanza na tumefika sehemu moja ambayo inaitwa Jiwe Kuu, na ukiuliza sana hapa kwa nini panaitwa Jiwe Kuu watakuwa wanajibu, lakini kwa namna ambavyo mimi nimefika hapa, kwa mfano ukionyesha huku pembeni, unaona ukizunguka view yote hii, utaweza kuona ni jiwe fulani ambalo limechukua sehemu kubwa, ambako hapa pia kuna shughuli nyingine zinafanyika hapa. Sasa kuna maelezo ambayo tutayapata tuweze kufahamu hapa ni wapi, lakini ukifika hapa kuna namna fulani hivi iko tofauti. Utaona kuna mandhari tofauti, sababu ukiwa huko juu pia unaweza kuona ziwa vizuri, ukapata view yake nzuri, ukaangalia chini pale mazingira yako vizuri. Kwa hiyo lakini kikubwa zaidi, kwa sababu panaitwa Jiwe Kuu, kuna historia pia ya Mwanamalundi alipita huku na akaacha alama kama wenyeji ambavyo wanasema. Sasa tuko hapa, kuna jiwe kwa mfano kama hili hapa, hili lina story pia, lina story na lina kitu hapa ndani. Kwa kuna mwenyeji hapa, tutazungumza naye tuweze kutueleza hapa pana nini sana. Bro, mambo vipi?
Fresh, hali vipi?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Mambo mazuri.
Namshukuru Mungu salama.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Vincent Gregory Babili. Yeah.
Hapa panaitwaje?
Hapa naitwa Jiwe Kuu. Ndio.
Kwa nini panaitwa Jiwe Kuu?
Panaitwa Jiwe Kuu kwa sababu ni jiwe kubwa. Sio jiwe la ajabu, ni jiwe kubwa sana.
Ni ndio jiwe kubwa kuliko majiwe yote Mwanza?
Siamini hivyo, lakini nadhani kwa eneo hili ni jiwe kubwa kuliko majiwe yote.
Naona watu wengi wanakuja kuja hapa.
Watu wanakuja kufanya shughuli zao mbalimbali, lakini wengine kuja kupunga upepo. Kama hivyo unavyoona ni sehemu nzuri kuangalia mandhari ya ziwa na nini.
Nasikia pana nimeonyeshwa pana alama hapa, pana historia ya Mwanamalundi. Ni kweli?
Inasemekana hivyo kwa sababu hata sisi hadithi tumezisikia toka tulivyokuwa wadogo. Tumesikia kwamba hili jiwe, sio kusikia, kuona, mimi nimeona kwa macho yangu. Kwa kuna sehemu kuna viganja vya mkono, kuna sehemu kuna bao, kuna sehemu kuna nyayo ya mguu. Unaona, kwa mfano kwenye hili jiwe hili ukiangalia vizuri kuna sehemu hapa.
Tuoneshe.
Hapa. Hizi unaziona kabisa ni alama za jiwe bao hili, na hii sio kitu kwamba labda saa nyingine ni drill, hapana. Hii kitu kiona ni kama vile mbonyezo fulani. Unaona? Kwa hiyo siku za nyuma ilikuwa inaonekana vizuri, lakini nadhani kwa sababu ya hali ya mazingira na nini, hiyo hali inaenda inapotea, lakini ni bao kabisa ili usoro kama unavyoona mara usoro La Kisukuma.
Usoro ni bao la Kisukuma au?
Nadhani makabila mengi wanaita hivyo usoro bao yani. Lakini makabila ya kanda zote tunaita usoro.
Kwa hiyo sasa inaonekana walikuwa wanatumia hao watu wa kipindi hiko.
Inavyoonekana, au labda pengine waliamua kufanya kama sehemu tu ya kumbukumbu zao, lakini kihalisia ni kwamba hili ni bao usoro yani.
Na hizi alama ziko muda mrefu.
Hizi alama ziko muda mrefu sana. Muda mrefu sana.
Hizi ambazo naziona pembeni zimekaa hivi. Hizi ni nini?
Wanadai kwamba ilikuwa ni kama vile mapambo, yani alama za viganja zile, kwamba mtu alikuwa na uwezo wa kubonyeza jiwe. Unaona?
Alikuwa mchawi au ana uwezo gani? Umeona uwezo kubonyeza jiwe ni ngumu kidogo.
Ya Mwanamalundi, ukisoma historia ya Mwanamalundi alikuwa ni mtu mwenye miujiza miujiza. Na Wasukuma wao alikuwa ni mtemi wao, na historia yake hata kwa vitabu vipo. Alikuwa ni mtu mwenye miujiza. Kwa mfano kuna sehemu alikuwa akikanyaga inatokea alama ya nyayo, akishika sehemu, lakini nadhani pengine ilikuwa ni mtu naye alikuwa na nguvu zake tu, miujiza yake. Yes.
Hizi alama ni za kwake.
Hizi alama inasemekana ni za kwake.
Kuna kitu gani kingine kwenye hili jiwe hapa? Yaani kuna alama gani nyingine kwenye hili jiwe tofauti na hizi?
Hili jiwe ni bao hili na hizi alama za mikono, lakini kwa sehemu nyingine pale juu kuna unyayo wa mguu. Sasa sijui kama ni wa Mwanamalundi kwa sababu ni mguu mkubwa sana.
Yaani tofauti na mimi na wewe.
Sisi hatuwezi kufikia. Labda sasa tutaweka miguu 10 pale.
Ndio unafikia.
Ndio utafikia.
Nilikuwa naona ulikuwa unaonesha jina lako sijui pale chini.
Jina langu kuna sehemu hapa tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunakuja kucheza, yani kama vile picnic miaka hiyo. Hapa nakumbuka ilikuwa mwaka 81, mwaka 81 mimi nilikuja hapa na watoto wenzangu kipindi hicho tumetoroka shule, mwaka nilikuwa nasoma shule ya Kitangiri hapa. Kwa tulikuwa tukija sehemu kama tunaandika andika majina yetu. Hii hapa ni jina langu mimi hapa. Hii nimeandika mwaka 81, yes.
Hii naona ni S.
Vincent, jina langu mimi nimelikumbuka Vincent, nimeandika hapa kwa rafiki yangu mmoja alikuwa ameandika hapa Isaac. Alafu kuna mmoja alikuwa anaitwa Doto, alijiita Nido. Gato, ila hapa. Ila hapa jina ile. Kwa chini hapa. Naona labda pengine aliboresha baadaye alikuja kuweka rangi nyeupe, lakini tulikuwa tunaandikia rangi nyekundu.
Mwaka 80.
Na moja.
Muda mrefu.
Ya muda mrefu.
Inawezekana ndio maana pia alama zinafutika futika zingine.
Yes. Kipindi kile zilikuwa zinaonekana vizuri. Zilikuwa zinaonekana vizuri.
Hilo jiwe liko, hiyo alama ya mguu iko wapi?
Iko maeneo yale pale.
Mbali sana.
Si mbali.
Unaweza kutusaidia ukatupeleka tukaona?
Si ni jiwe hili moja, twende tukaangalie.
Lakini pia naona kuna shughuli zingine zinakuwa zinaendelea hapa. Kwa mfano unaona kina mama wanaweka dagaa na nini na nini.
Dagaa hizi unajua zinakauka kwenye mawe. Unaona? Kwa hiyo nadhani hii ni sehemu nzuri watu wanafanya kwa ajili ya kuanikia dagaa, kujipatia riziki. Yes.
Na wanakuwa wanavua hapa karibu.
Dagaa zinavuliwa ziwani huko. Hili lote ni ziwa hili. Watu wanavua dagaa huko. Ndio.
Hakuna kitu kipi ambacho kimeongezeka hapa. Yaani labda kama unaona kama hivi alama labda walitoboa tena hapa.
Hivi vyote
Vilikuwepo kabla.
kabla vilikuwepo. Vyote vilikuwepo kabla.
Jiwe ndio hilo.
Hii yote ni jiwe, sehemu yenyewe nataka tuangalie ile. Ni hapo hivyo mbele hapo.
Ni jiwe kubwa.
Jiwe kubwa sana. So uliona jiwe la maajabu, umewahi kuona jiwe kama ile sehemu nyingine? Ni jiwe la aina yake.
Linamilikiwa, liko chini ya eneo la nani?
Hili ni eneo la serikali hili. Ni eneo la serikali. Huwezi kusema kama ni eneo la mtu binafsi, ni eneo la serikali. Ile nyao nilikuwa nakwambia ni hii. Umeiona? Ni hii hapa. Sasa kipindi kile ilikuwa inaonekana vizuri. Unaona kwa mfano kama hii hapa hii. Hii hapa inaonekana kama kidole cha gumba. Unaona sasa sijui kwa sababu ya miaka na nini, lakini nakumbuka kipindi kile sisi tunakuja huku ilikuwa inaonekana kabisa mpaka alama za vidole. Kidole cha kushoto hapa, kile kidole kidogo kilikuwa hapo na vidole vingine, lakini hiki ndio ilikuwa kama kidole gumba lile.
Yeah.
Huo ndio unyayo. Sijui unaiona sasa, ramani tu mwenyewe unaiona.
Yaani ni sasa na mguu wangu.
Miguu
Sasa na mguu wangu ukae hivi. Ramani yake ndio tunapata ya kwa sababu hizi, yaani unaona hapo.
Huu ni kama mguu, huu ni mguu wa kulia ukiangalia. Ndio.
Kwa hapo ndo kama kilikuwa kidole gumba hapa.
Hiki ni kidole gumba. Na kidole gumba. Huko kuna vidole vingine, lakini nadhani kwa sababu ya mazingira miaka mingi. Sababu kama mimi nimeiona mwaka 81 nikiwa bado mdogo,
Na ndio ilikuwa inaonekana vizuri.
ilikuwa inaonekana vizuri sasa kabla ya hapo. Kwa sababu vitu hivi si vya kihistoria bana, miaka mingi huko, makarne na makarne.
Na vitu vinaenda vinarika.
Tena vinalika, lakini nadhani kwa sababu ya kukosa wakati mwingine uangalizi kama hivi unavyoona mwenyewe, shughuli zinafanyika za kila namna. Ya.
Sawa, sasa kuna watu hapa, yuko mbali, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Dar es Salaam, yuko wapi? Anaweza akataka afike hapa. Hapa anafikaje?
Hapa ni Mwanza. Hapa ni Mwanza, eneo kata ya Kitangiri, wilaya Ilemela. Ya.
Akitaka kuuliza kitu, anauliza nani? Wewe nafikiri watakuuliza wewe sasa namba yako.
Mimi namba yangu ni 0683 51 19 22.
Iko WhatsApp hiyo.
Namba yangu iko WhatsApp.
Irudie tena.
0683 51 19 22. Ya.
Basi poa, asante sana. Asante. Kwa tuko hapa. Hii ni alama mojawapo. Na nikiangalia vizuri hapa inawakilisha mguu wa kulia. Kama unavyoona hapa, navua kiatu changu hiki hapa. Naweka mguu wangu chini. Hichi hapo ni kidole gumba ambacho kinakuja kama ingekuwa nani kubwa basi ingekalia hapa. Unaona hivi? Bwana, unaonyesha mguu wangu vizuri? Lakini kulingana na historia na maelezo ambayo tumepewa hapa, huu ulikuwa ni mguu mmoja. Sasa huyu bwana sijui alikuwa kama huu ni mguu wake, yeye alikuwa ana mwili wa namna gani? So huu ni mguu kama ambavyo tumeambiwa wa kwanza, lakini mwingine ni huu huko pia. Umeelewa? So hapa pazuri panavutia fulani. Kwa ukipata muda, ukipata wakati, jaribu kutembea hapa. Unaona vialama hivi hapa viko vina vimajimaji hapa. Kuna ndege hao unawaona. Ukiwa huko juu pia kuna upepo fulani hivi unaupata ambao uko fresh, uko vizuri. Pia ni sehemu nzuri pia ya kupiga picha kama unapenda picha. Ni sehemu nzuri pia ya kupiga picha. Umeelewa? Na kwa hiyo pana mandhari nzuri sana. Pia nimeambiwa kuna sehemu moja iko karibu na huku, kuna mnara kuhusiana na watu waliopata ajali katika meli ya MV Bukoba. Nimeambiwa huko mbele huku. Kwa kama tutapata nafasi tutafika na pale tuweze kuona mnara uko vipi, umekaaje na kuna nini pale, kuna maelezo gani pale. Kwa tutafika kote tutaweza kuona. Kwa hiyo Jiwe Kuu tuko hapa na tunapiga picha nyingi sana, utaona tutaposti. Kwa hiyo tunakukaribisha na wewe, ni sehemu nzuri ya kutembea free, bure, hakuna kiingilio hapa. Kwa hiyo ni wewe tu kuja kutembea na kuweza kuona Kuenjoy, kuifurahia Tanzania. Pako vizuri, jiji la mawe Mwanza, Rock City, DM, Mr Everything. Tuko pamoja. Kwa hiyo mambo yako vizuri. Tunaendelea kufanya kazi japo changamoto, mambo yako vizuri, tuko vizuri. Pale kuna kanisa, kama ni mtu wa ibada pia kanisa ili hapo. Kuna jiwe lile pale, kiliangalia kama limetegeshwa fulani hivi lile, mliona lile jiwe lile, yaani kama limetegeshwa hivi namna lilivyokaa, kwa sababu chini kama kuna kamshikio fulani kadogo kapo. Sasa hayo ni mfano wa mawe mengi sana, kwa mfano kwa hapa Mwanza, na lile unaambiwa halitikisiki wala haliwezi kutoka pale. Hicho ni kitu cha ajabu mojawapo. Kama hujawahi kufika huku, hicho kitu ni mojawapo cha ajabu. Na mbele yake tuko na nyumba, watu hawana wasiwasi, wanakaa tu vizuri, wana amani kwamba jiwe haliwezi kudondoka, na ndio maana wamejenga hapo na wanajiamini. Umeelewa? Kwa hiyo vitu viko sawa, tuko vizuri. Nilikwambia tutakuja kwenye sehemu ambako kuna mnara wa watu waliofariki katika ajali ya MV Bukoba. Kwa eneo ni hili hapa, kama ambavyo unaona kuna kinjia pale, kutoka pale unakuja taratibu inakuingiza mpaka ili eneo hapa kote. Sehemu kama unavyoona hapa ni tulivu, ndo pale mbele pale ndo kuna huo mnara. Kwa tuko na mwenyeji hapa, tutamuuliza maswali kidogo ambayo kuhusiana na hapa na anayajua na atatujibu tu vizuri. Kaka kwema?
Safi, mambo vipi?
Safi mzima.
Ese mzima.
Unaitwa nani?
Da, mimi naitwa Bahati Pius. Ndio.
Ni mwenyeji sana huko.
Ndio, ni mwenyeji. Ndio.
Kwa mnara uko hapa.
Ndio, mnara uko hapa. Kama jinsi tulivyokuja tumeshukia pale kwenye pikipiki, tukapita kwenye kanjia haka. So tunafika hapa tunapandisha kwenda hapa juu, mnara wenyewe ndio hapo kama jinsi unavyoona unatokeza tokeza hapa hivi. Yeah.
Sawa, sasa huku tunaenda unatupa maelezo kidogo. Hapa ni mnara tu au kuna makaburi pia?
Hapana, hapa ni mnara tu. Makaburi hapa hayapo. Isipokuwa kuna zile yale majina ya wale watu waliofariki. Kwa sasa yale majina yote ya wale watu waliokuwepo kwenye ile meli yako hapa. Ya isipokuwa yale makaburi ya wale watu ambao walifariki yenyewe yako na nili maeneo ya Igoma kule. Yeah.
Watu wote waliokuwa kwenye meli majina yao yako hapa.
Wote kuanzia namba 1 mpaka namba mwisho wako hapa.
Waliofariki au hata wale wazima?
Yaani wote waliokuwemo kwenye ile ajali ya wale waliofariki. Yeah. Wako hapa. Majina yao yako hapa.
Huu mnara ulijengwa mwaka gani?
Mnara umejengwa ni miaka nyuma kidogo kwa sababu ni kipindi kile cha uongozi wa Mkapa. Sema tu ni mwaka nimeusahau. Ndio umejengwa mnara. Ndio.
Kuna majina yote hapa.
Ndio, kuna majina yote hapa. Ndio. Kama jinsi unavyoona mnara wenyewe ndio huu. Hapa kuna vijana huwa wanapenda kuja kutulia tulia. Kama una ndugu yako huwa labda pengine unakuja kuangalia kwamba ndugu yangu jina lake liko, tuanzie kwa huko.
Huko.
Tuanzie kwa huko. Kuna majina yenyewe yanaanzia hapa namba 1.
Majina.
Ndio. Ndio jina namba 1 hili.
Huyu naona ni Abedi A Tibagantuka.
Ndio, ndio. Ndio. Yaani haya majina yanaenda na A.
Herufi.
Yaani zile herufi A. Ehe, zinaenda hivyo hivyo mpaka kuzunguka huku nyuma. Ndio.
Hapa naona marehemu waliopatikana na kutambulika. Waliopatikana na kutambulika. Majina yao ndo haya. Haya majina sio ya watu wote waliofariki. Ndo haya majina yao, sababu ni marehemu waliopatikana na kufariki.
Yaani ni waliopatikana na kutambulika majina yao ndo hawa hapa hivi. Ndio.
Hakuna mzima hapa sasa hapa.
Hapa kuna, yani ndio maana maandika marehemu. Hakuna mtu mzima alikuwepo hapa. Yaani hawa ni marehemu waliotambulika. Ehe.
Lengo la kuja kuandika hapa ilikuwa ni nini?
Yaani lengo hili waliweka huu mnara kwa mnajili, yani huu mnara ukiuona ukiwepo hapo ni ramani tosha ambapo ile meli ya MV Bukoba ilizamia. Usawa huu sasa. Sasa lengo la kuweka hapa ni labda pengine ndugu jamaa wa marehemu hawa wanapokuta labda pengine wanafahamu kama ndugu zetu walifariki. Sasa wanaamua kuja kuangalia kwamba ngoja nikatembelea yale majina ambapo ndugu yetu walipoandikwa. Sasa hizi hapa ni kumbukumbu za wale marehemu waliokuwa wamefariki. Ehe, ndizo walizoziweka hapa. Ni majina mengi hapo, mengine kwa hapo nyuma.
Ina maana ukisimama hapa mwenyambia meli ilizama usawa huu.
Ndio. Usawa huu hapa. Yaani ni wima huu, si kwamba ni mbali sana. Ni wima huu, ni sio mbali sana. Ehe.
Ina maana kwa mfano wakati nazama kwa umbali tulioko hapa, ilikuwa inawezekana wa kuonekana.
Ndio.
Yaani mtu akiwa hapa.
Sema kwa Mwanza hapa Kwa kipindi kile ilikuwa na uwezekano, yani jinsi ilivyozama ilikuwa inaonekana. Hiyo sasa sema tu ilikuwepo kuna umbali kidogo. Lakini umbali huo ulikuwa yani manaki hii meli ilivyokuwa ikitokeza tu kwa kule mbele ilikuwa inaonekana kwamba MV Bukoba ile pale inakuja iza na MV Victoria ile kule maana kwamba ilikuwa inaonekana ndio. Ya sasa ndo akaja akawekea ashiria ya kusema kwamba bana usawa huu ndo hapa kama iweka hapa huu mnara wenyewe.
Majina mengine yapo huku.
Ndio majina mengine yako kwa huku. Mengi sana, sio kwamba ni machache, ni mengi sana.
Ah.
Mengine haya hapa. Ehe. Mengine
Hapa marehemu. Unaona wameanza moja tena.
wameanza tena moja tena.
Ni kwa nini? Au wanawake na wanaume?
Hapana, sio kwamba ni wanawake na wanaume. Yaani hapa angalia jinsi alivyotenganishwa hapa, yaani kiasi ya kwamba walivyokuwa kiandika sehemu kama hii ilipokuwa ikijaa tena unaanza tena upya. Ya, tena kwa huku vile vile yapo tena. Na ukiangalia tena sasa kwa huku waliunganisha. Ehe, majina hayo na ya huku yaani yenyewe waliyaunganisha. Ndio.
Kwa tunavyozungumza hapa majina yote ya watu hapa. Ajali ilikuwa 96?
Ilikuwa nahisi ilikuwa ni 96 ndio.
96.
Ndio.
Maana hakuna hata mmoja ambaye yuko hai katika haya majina.
Kwa haya majina unayoyaona hapa, wote hao ni marehemu. Haya majina unayoyaona hapa, wote hao ni marehemu.
Mnara ulijengwa na nani?
Huu mnara ulijengwa na nguvu za Mheshimiwa Mkapa. Ndio. Ndio.
Lengo likiwa ni kumbukumbu.
Lengo lilikuwa ni kumbukumbu.
Juu kule ni nini? Naona kama
Ile juu kule na kukuona ile juu kule, hiyo ndo meli yenyewe sasa jinsi walivyoitengeneza. Yaani huu ni mnara lakini kwa kule juu walichonga kitu fulani yani wakaiweka kama vile ndo meli yenyewe sasa.
kitu chenye mfanano wa aina ya meli ambayo ilipata ajali.
Ndio. Ndio.
Huku panaitwaje?
Huku panaitwa Mnarani, ndio jina lililopewa hapa Mnarani.
Ni Bwiru.
Ni Bwiru lakini jina maalumu ambalo linajulikana ni Mnarani. Ila yenyewe ni Bwiru. Ehe, ila walipapendekeza kuwa Mnarani. Kwa sababu Bwiru hii ni kubwa. Ukiangalia hapa kuna Bwiru Mnarani, kuna Bwiru Mchangani, kuna Bwiru Center. Sasa ndo yani maeneo haya ndo akawa ndo Bwiru Mnarani. Ali maarufu sana ndo Mnarani. Ndio maana hata kama ukiangalia pale kuna sekondari ya Mnarani, kwa chini kule kuna shule ya msingi Mnarani. Yani ndo kwa nguvu za huu mnara walipendekeza hivyo.
Sawa. Kwa tuko hapa, hii ni sehemu ya kumbukumbu ya Watanzania wenzetu, na pengine kama kulikuwa kuna watu ambao sio Watanzania lakini wote tunawezekana wakawa ni Waafrika, hata kama ni mtu wa taifa lingine, ni mzungu nani. Hii ni sehemu ya kumbukumbu. Watu wote waliofariki katika ile ajali, majina yao yako hapa, waliopatikana. Maana unajua kuna watu walifariki na hawakupatikana. Ina maana kama hakupatikana, kumbukumbu zao hazipo. Kwa hiyo hapa ni wale ambao walifariki na haya ni majina. Ina maana hakuna hata mmoja ambaye yuko hai hapa. Kwa hiyo popote pale uliko nyumbani, tunaweza tukawaombea kwa sababu ajali ni inatokea na ilishatokea. Kwa hiyo tayari washatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tuwaombee waendelee kupumzika kwa amani huko waliko na wawe na amani.